Zaidi ya wanyama, yaani walikuwa sio watu. Simenielewa? Hata tunavyoingia pale kwanza, hiyo jinsi ya kuingia, yani mshabiki mpaka unaingia mareo umechoka, mpaka unaingia umechoka. Mimi kuingia tuna bendera ilikuwa ni kazi, tunagombana, tunavutana na polisi, nayo clip tunavutana getini. Yani nisingekuwa mwanamke yani mtata, hii bendera ningeiacha. Nikamwambia you guys, nani yule Dakota akaambia, akaonyesha picha, mashabiki wenu waliingia na bendera za nchi yenu, nyinyi mnatukatazaje hivi? Wewe kutoka hapo ngambia wewe ukichana nitakushtaki. Kwa hiyo ugomvi na mapolisi kama watano walikuwepo, tunapambania bendera. Bendera tu, yani imagine eti bendera tu nacho ni sababu. Ah, mare, sasa nini sasa?
Mashabiki wa USM Alger wanacheza na timu yao, wao wakiplay part yao ikiwa nje ya uwanja kutuliza pengine pressure ya timu yao pinzani. Pengine nyinyi kama Young Africans, kwa lile vibe ambalo mashabiki wa USM Alger walikuwa wanaonyesha, nyinyi mmejifunza kitu gani?
Kama nilivyosema mwanzo, nimejifunza kitu kwao. Kwa maana kuna ushindi nje ya timu. Yaani mashabiki nyinyi mnaweza mkaleta ushindi katika timu yenu. Kwa sababu wale wamba ule kweli. Yaani mnyonge mnyongeni haki yake mare vile mpe. Wale watu wanajua kushangilia. Ni mwanzo mwisho. Yaani kwa sababu kama huku Bongo hata ukikaa pale VIP kuna wengine wanajifanyia ni VIP sana, yaani wanakula yaani mare tumekuja kushangilia. Wale wanashangilia mwanzo mwisho. Na wana staili zao tano za kushangilia. Na wana staili zao pia tatu za kuathiri psychology. Kwa hiyo tumejifunza kitu, tutakuwa wapya next time.
Pengine tukiachana na michuano ambao umetoka huko nchini Algeria, pengine maandalizi yenu sasa kuelekea mchezo wenu wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Azam FC.
Nini? Tuko vizuri, tuko vizuri.
Mnatambua Azam ambavyo wanafanya,
Hao wote tushawapiga chini. Yaani ujue kama tumeshatoka kushiriki mashindano makubwa kama haya, nini Azam mare? Hebu tupumzishe kwanza.
pengine hasira yenu mnaenda kwa Azam,
Hatuwezi kuwekea hasira sana wale mare ni watoi wadogo sana. Unajua Azam ni watoi wadogo sana. Sasa ukiweka hasira kwao juu ya nini?
wanakuwa ni wakamiaji mno sana.
Hakuna. Hapana, tujakamia, tunaenda kama kumsukuma mlevi mare. Tunaenda kulichukua kombe. Mkwakwani pale, si ndio? Tanga, wasubirie.
Utakuwepo?
Sitakuwepo kwa sababu na hii program yangu ya pamoja na Mama Cup ambayo ni mashindano ya mpira wa miguu, naenda mkoa tu mkoa. Kwa hiyo mimi baada ya siku mbili naelekea mashindano yangu, nimetoka kufanya Dodoma, lakini baada ya siku mbili naelekea kanda ya Ziwa, nitakuwa Geita, Kahama, pamoja na Mwanza. Kwa hiyo hii final ya nini itanikosa kwa sababu hata hii kwenda tu nimesimamisha. Yeah.
Nikurejeshe tena katika mchezo wa USM Alger.
Yes.
Tunaona kuna clip ikisambaa sana, mashabiki wa Waarabu wakishangilia Young Africans. Pengine hamkuona
Yani wale mare wanashangilia. Kuwashangilia.
wakashangilia Yanga,
Wanashangilia Yanga jezi kama mimi nilikuwa na hizi nilikuwa nazo kama huku 10 na huku 10. Zote waliniomba nikawapa na wao wakawa wanatoa vitu. Lakini yani ikishafika kwenye mchezo, yani wale walikuwa wanashangilia before dakika 90. Tuko nao pamoja mpaka jezi zetu wanavaa. Lakini mare ilivyoanza hali ilibadilika kabisa. Sasa mare ndio hao Waarabu walikuwa kama mimi nimepiga mapicha zaidi ya 5,000 na wao. Lakini baadaye nikaona hali imekuwa mbaya mare. Kwa hiyo yani wao wakishaingia vitani kwamba ile filimbi pia dakika 90, wamebadilika.
Hawana undugu.
Hawana undugu wala urafiki jamani. Yaani kama Afrika kaa pembeni, sisi tunajua tunapambania nini. Kwa hiyo hata sisi hii chama cha mpira pia naye hiki katika ushindi kama huu sio kama unawachia Yanga. Yaani TFF, Simba, Yanga wa Tanzania wote, government, jeshi la polisi nini, yani wote tuwe pamoja. Tunajua kwamba tunataka ushindi. Tunajua tunaingia na techniques gani. Lakini hapa mare, yani hata ukifanya kikosa kidogo tu pale uwanjani, utapigwa virungu kama umebaka mare. Hii lakini no, inatakiwa hii tuwe pamoja, tujue jinsi gani. Yani tujue kushambulia ndani kaze kama timu, na pia huku mashabiki wacheni wafanye yao. Msiwashe fataki, angalia pale mare. Tumepigwa mifataki pale, milio ya aina yote, tumepigwa vitochi mpaka hata si washangiliaji kuna kipindi kitochi kinakupiga na wanajua kulenga kweli kweli. Kikikupiga kile unabaki unasizi kwanza kidogo, unabaki kivumbi na jasho leo, leo. Unasikilizia kitochi. Kwa hiyo wamejipanga, tujifunze kitu, tubadilike.
Bana, nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Sumbua kichwa, yeye abaki na maisha yake, sisi tubaki na timu yetu.
Toto ya Zenji,
Raha zote hizi tunazipata, yeye hayupo.
Toto ya Zenji mjamisi vile vitu vyake, anasema matutu yake eh.
Toto ya Zenji, kuna watoto wa Zenji wanaojua boli. Ibrahim Bacca unaona anavyoandika historia, kavaa medali na bado roho ilikuwa inamuuma. Sasa dume kama lile, una uhakika msimu ujao yule anaweza akavaa medali tena ya Champions League.
We.
Mudathir Yahya basi, Abdalla Shaibu Ninja. Unaona vyuma hivyo vyote vimeenda Algeria na saizi vinarudi hapa tunavipokea. Yeye atoke kwao huko nini Mchambawima, sijui Zanzibar anaita Mchambawima, kuna sehemu atoke Mchambawima aone kama atapokelewa na mtu. Hana mtu wa kumpokea. Leo si raha tu.
Anasema aliwafanyia ni makubwa, kwa hiyo katika kumsaidia ili
Yaliyopitwa si ndwele, tugange yajayo. Sisi tunaangalia timu yetu ambao wako sasa hivi na wanaendelea kuitumikia timu yetu. Sisi ukitaka tukuheshimishe, tumikia timu yetu mwanzo mwisho, ondoka vizuri, tutakuheshimisha. Wangapi wametokea Young Africans na wanaheshimishwa mpaka sasa hivi, wakina Mrisho Khalfan Ngassa, wakina Lunyamila, wakina Kenneth Mkapa. Yaani wewe kama ulipita Young Africans ukacheza vizuri na huu una baya na sisi tutakuheshimisha. Bernard Morrison huyu hapa kaondoka na amerejea na bado anapata heshima. Kina Haruna Niyonzima wanapata heshima. Yeye peke yake akitaka kupata heshima kwa alichokitumikia Young Africans, arudi aombe radhi, amalizane na viongozi wetu, twende naye vizuri. Tofauti na hapo, akitaka kuishi kwa ubaya na sisi, na sisi ubaya tunauweza, tunaenda naye kwenye ubaya namna hiyo na hatuachi.
Arudi au amumtake tena, maana kuna watu wengine
Kwa sasa sisi tunasema yeye akitaka wema ni lazima aende kwenye uongozi, lakini yale anayoyafanya kule si hatuwezi kwenda naye sawa. Kwa hiyo abaki huko aendelee na mambo yake, sisi hatuache na raha zetu. Sasa hizi tunazungumzia mambo ya Champions League, ujue tunazungumzia mambo ya Confederation. Jana unasikia commentator anasema kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania wanavaa medali za michuano ya kimataifa ambayo inahusisha michuano ya kafu. Kwa hiyo sasa kama wao makomentata wanazungumza hivyo hivi, unadhani sisi tunasemaje? Sisi ndio timu ya kwanza na tunajivunia saizi wa Babeloni wababe wa Tanzania. Na ndio maana sisi tulisema sisi ndio wa kimataifa, sio wao. Maana yake wa kimataifa, record kama hizi ambazo sisi tumeziweka leo, hili ni daraja kubwa tumeliweka. Hata mchezaji anayetaka kuja Tanzania kucheza timu ya kwanza anaangalia kama yeye anataka kuwa mkubwa, lazima aende kwenye timu kubwa ambayo inafanya mambo makubwa. Huwezi ukawa striker mkubwa unataka kufanikiwa upate viatu vya mfungaji bora vya kafu, uende ukacheze timu nyingine wakati unajua kwamba Mayele ashachukua kiatu akitokea Yanga. Wewe striker mkubwa unakuja Tanzania unataka kucheza timu gani tena? Beki bora la kafu unaona, golikipa bora wa mashindano wa michuano ya kimataifa Djigui Diarra.
Diarra.
Wewe kipa mwingine unatoka huko unataka kucheza timu Tanzania, unacheza nini? Young Africans. Madunduka washapoteza mvuto.
Kikosi bora, kikosi kizuri ambacho kimeivusha Young Africa katika michuano mingi, kombe la NBC kwa mara 29, misimu miwili mfululizo. Kikosi hiki ambacho ndio kimefanya vizuri, kikosi cha Diarra, kikosi cha Mayele ndani yake, tunakumbuka mmetoa ubingwa mara mbili. Kipi ambacho labda mnahitaji msimu ujao, kibaki hiki ama unahisi Nabi kuna namna fulani ambavyo anahitajika hapa badilishe pale?
Kwanza nikwambie mimi nina imani na uongozi wetu, uongozi ulio bora. Kwa hiyo kwenye namna hii mimi najua kuna sehemu za kuboresha ambapo wataboresha. Baada ya kuboresha, msimu ujao tunachohitaji maendeleo ya hii kudominate makombe ya ndani, hili ni jambo la lazima. Yaani hili linatakiwa likae kama miaka 30, yani vikombe vya ndani viwe ni kawaida yetu. Kule nje tumefanikiwa kwenye Confederation, msimu ujao tunahitaji kufanikiwa kwenye Champions League. Nusu twende mpaka finali tuvae tena medali, kwa sababu sisi ni wana finali. Msimu ujao tukicheza finali ya Champions League sio kesi, kwa sababu tunao viongozi ambao wana uwezo wa kulifanya hilo jambo. Msimu ujao kwa mashabiki, deni letu sisi tunaleka kwenye Champions League, twende hata finali, yani tuvae tena medali za cup lakini za Champions League. Na linawezekana kwa sababu timu ambazo zinachukua ubingwa kwenye mataifa yao ndio hizi ambazo tumecheza nazo Confederation msimu huu. Kwa hiyo msimu ujao tutaruka nao wao hawa kwenye michuano ya Champions League. Nafasi ni ile ile, njia ni zile zile. Kama tuna uwezo kumpiga Mwarabu kwao kwenye fainali, hakuna Mwarabu atakayetusumbua Benjamini wala nyumbani kwao. Tutapiga sana na tutaingia kwenye fainali ya Champions League na Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu hii ndio fainali yetu ya kwanza. Basi ya mwakani ikiwa ya pili, ujiandae kwamba mabingwa tutatokea sisi.
Fainali ya pili ndani ya shirikisho, fainali ya pili ndani ya Champions League.
Itakuwa ya pili kwenye michuano ya kafu, lakini itakuwa ya kwanza kwenye Champions League. Yaani hii ya Champions League itakuwa fainali ya kwanza, lakini itakuwa ni fainali ya pili kwenye michuano ambayo inahusisha mashindano ya kafu, yaani ile CAF competition. Sisi ile itakuwa ya pili na tunaamini tutafanikiwa kuichukua.
Shukrani God.